Mambo vipi? Karibu tena, ni wakati mwingine tena kuendelea kufahamishana stori zote za kiburudani. Chino Kidd, Chino Wanaman amewashtua mashabiki zake, na hii ni jambo ambalo amelifanya Chino Wanaman, Chino Kidd, na ni ishara tosha ya kwamba Chino Kidd pamoja na Marioo wapo kwenye bifu kali na hawapo pamoja tena. Tunafahamu ya kwamba Chino Wanaman alikuwa akifanya show yake moja kubwa sana usiku wa kuamkia leo. Chino Kidd alikuwa na performance pale Kidimbwi na watu kibao wamejitokeza kwenda kumsapoti Chino Wanaman, Chino Kidd, akiwepo Jux ni moja kati ya wasanii ambao wameibuka pale Kidimbwi kumsapoti Chino Kidd, lakini Marioo hakuwepo, na kwa upande wake Chino Kidd anadai ya kwamba aliweza kuwaalika wasanii wote, na tumeona Juma Jux Kidimbwi ameweza kufika na kumpa na ku show love na support kwa Chino Kidd ambaye alikuwa na share one man experience na watu wake wa Kidimbwi. So Jux ni moja kati ya wasanii ambao wameperform, ametimba Kidimbwi kumsupport Chino. Lakini baada ya hapo tuliona Chino Wanaman alishare kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa na msanii Diamond Platnumz, lakini pia Jux pamoja na wadau wengine, mastaa wengine kama Ommy Dimpoz. Na Chino Kidd aliandika caption moja kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba The Big Brothers Love ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwangu na ndiyo kwa mara ya kwanza kukutana na my big brother Diamond Platnumz kwa ukaribu. Nimefurahia sana kutoka moyo na asante pia kwa kaka yangu Juma Jux pamoja na Estukizi, nafasi mnazonipa kila siku wadogo zenu, of course mnazotupa kila siku wadogo zenu, tunawapenda sana. Tukutane Kidimbwi Beach baadaye. My brother Doto Magari akaandika hapa pia, nipende kuwakaribisha, karibuni sana ma DJs, waandishi wa habari pamoja na dancers wote, tunawakaribisha sana Kidimbwi Beach. Lakini ukiangalia katika watu wote ambao amewatagi hapo hakumtagi Marioo. Of course katika hii Big Brothers Love ambapo walikutana na wasanii wengine, Marioo alikuwa hayupo. So watu wakahoji kwamba mbona Marioo hajatajwa, kitu gani kinaendelea? Wengi wakasema kwamba mambo yote tutayajua baadaye Kidimbwi, kwamba je, atatokea Marioo atakuja pale Kidimbwi au itakuwaje? Lakini kabla yote hayo hayajatokea, Chino Wanaman, Chino Kidd akamu unfollow kupitia akaunti ya Instagram Marioo, kwamba unajua unapofikia stage ya kumunfollow mtu it means hujapendezwa naye, maybe hamna ukaribu tena au hujapenda vitu ambavyo anavifanya, so unaona hata kuviona kwako haijakaa poa. So Chino Wanaman akamunfollow Marioo kupitia akaunti yake ya Instagram, ikaongeza utata zaidi kwamba hii inakuwaje. So watu wakabeba maswali kwamba Chino atazungumza hayo kwa baadaye. And of course baada ya show ya Kidimbwi, Chino Wanaman akaulizwa hilo swali kwamba vipi bana, mbona tumeona umemunfollow Marioo kupitia akaunti yako ya Instagram, ni kitu gani ambacho kinaendelea? And of course jambo pekee ambalo Chino amejibu anasema kumfollow mtu au kumunfollow mtu ni maamuzi yako. Of course wakati anamfollow Marioo hakuna mtu ambaye alienda kumhoji kwamba mbona umemfollow Marioo, lakini wakati anamunfollow watu wanamhoji, ikiwezekana pia wakamhoji Marioo. So ni majibu ambayo yameacha utata na ni wazi kwamba inaonyesha kuna bifu kali ambalo linaendelea kati ya Marioo pamoja na Chino Wanaman. Nimejaribu hapa kupitia baadhi ya comment kutoka kwa wadau mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo story hii imekuwa posted kuhusu Chino Wanaman kumunfollow Marioo. Huyu wa kwanza hapa anasema kwamba bila Marioo tusingemjua Chino, kwa hiyo Chino awe na heshima sana. Lakini pia huyu mwingine anasema Marioo ni mgumu kusapoti na kawaida yetu Wanaman Gang atushiki na mtu. Lakini huyu mwingine anasema hii itakuwa kiki, maana kwa walipotoka sidhani kama wanaweza wakagombana. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba Mimi namkubali Chino Wanaman, akiongea anaongea ukweli. Lakini pia huyu mwingine anasema baada ya kutoboa kama Konde alivyokimbia kwa Mondi, Chino anafata mule mule alimopita Harmonize. Lakini pia huyu mwingine anasema huwezi jua chini ya kapeti huko ni kama movie usipojua behind the scene. Lakini pia mwingine anasema nyie mlitaka Marioo amfanyaje? Mlitaka mpaka asahau kazi zake, unataka atembee na magrupo kama sungusungu? Hebu nyie mlitaka afanyaje? Ana mke mjamzito, kama mkewe anataka kunusa kwapa kila baada ya lisaa, mjifunze kushukuru hata kwa ulimfanya daraja akakuvukisha. Lakini pia mwingine anasema Chino mpaka hapo aliposapotiwa na Marioo sijui ni sapoti gani zaidi anataka. Lakini huyu mwingine anasema kwamba wanataka ufanikiwe lakini sio wazidi wao, amesha barehe mwacheni akapambane. Lakini pia mwingine anasema usidharau miguu ya kuku boy ndo ilobeba nyama, Chino anadharau, zingatia hiyo. Kusema ukweli sijawahi sema uongo. So hapa kila mmoja ametoa maoni yake, wengine wakisema kwamba hawaamini, maybe ni kiki tu fulani ambayo inaendelea, kwa sababu nyuma ya pazia hatujui nini kinaendelea. Maybe ni kweli Chino kaamua ajitegemee, amekuwa mkubwa. Maybe Marioo alikuwa anambana Chino. So kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini niliache kwako kwa mtazamo wako. Chino Wanaman, Chino Kid ameamua kumunfollow Marioo kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini wengi wanakuambia kwamba kuna ugomvi mkubwa sana ambao unaendelea kati yao. Sababu ni nini? Maybe tutakuja kufahamu, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi zaidi na mengi ya kiburudani, matukio yote utayafahamu hapa. Kubwa zaidi, tuachie nini mtazamo wako kwa hiki ambacho amekifanya Chino Wanaman.